Asante kwa kutufuatilia katika chaneli yetu. Usisahau kusubscribe ili usipitwe na video zingine zinazokuja.
Tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu aliumba kila kitu duniani kwa makusudi maalum kwa viumbe vyake duniani. Hakuna kitu chini ya jua kilichopo bila kusudi maalum. Na ndio maana akatuambia tunaangamia kwa kukosa maarifa. Na hiyo ndio sababu ya mimi kuyatafuta maarifa hayo, nikiyapata na kushirikisha wewe mdau wangu. Nawe pia ukiyapata usisite kuwashirikisha wengine ili watu wa Mungu tusiangamie. Na leo nataka nikupe faida za kutumia majani ya muembe. Kuna njia mbili za kuyatumia majani haya ya muembe. Moja, unayakausha kwenye kivuli au kwenye oven ili kuchunga yasipoteze rangi yake ya kijani. Baada ya kuyakausha, unayasaga na kuyatumia kama majani ya chai. Njia ya pili, unayachemsha kwenye maji yakiwa bado hayajakauka na kuyatumia kama mboga. Hii hutumiwa sana na baadhi ya makabila nchini India. Cha kuzingatia, hakikisha majani unayoyatumia ni yale ambayo ni machanga, bado hayajakomaa. Na majani ya muembe huwa na faida zifuatazo. Moja, majani ya muembe ni muhimu kwa wagonjwa wa kisukari, kwani hudhibiti kiwango cha sukari kwenye damu na kumpa nafuu mgonjwa. Mbili, majani ya muembe husaidia kushusha presha kwa wagonjwa wa presha ya kupanda. Tatu, kama una tatizo la kukosa usingizi kutokana na wasiwasi, majani ya muembe ni tiba ya tatizo hilo. Nne, majani ya muembe ni tiba ya matatizo ya mawe kwenye figo au kwenye kibofu. Tano, majani ya muembe hutibu matatizo mbalimbali ya mfumo wa upumuaji, hasa kwa watu wanaosumbuliwa na vidonda kwenye koo, kifua na athma au pumu. Sita, majani ya muembe hutibu tatizo la kuhara damu. Saba, matone ya juisi ya majani ya muembe baada ya kuyachemsha hutibu maumivu ya masikio. Nane, kama unapata matatizo mbalimbali ya tumbo, tumia majani ya muembe kwa sababu husafisha na kuondoa sumu ndani ya utumbo. Na tisa na la mwisho, kama unapata tatizo la kwikwi mara kwa mara, choma majani ya muembe kwenye moto na uvute ule moshi wake. Hiyo ni tiba ya tatizo hilo.
Kama una swali au una chochote ambacho ungependa kufahamu kuhusu sayansi ya vitu mbalimbali, usisite kuniandikia kwenye comment hapo chini nami nitahakikisha unakifahamu.
Asante kwa kuichagua chaneli yetu. Kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zingine.